Guys, the favorite girl Lily of all time. Happy Celebration Friday. Yay! So guys, I'm so excited to make this video ambapo I'm going to share with you vitu ambavyo vinapatikana katika nyumba yako au unaweza ukawa navyo nyumbani kwako kwa ajili ya kukusaidia uwe na afya nzuri ya uke. We all know kwamba Intimates by Lily au Lily's Feminine Store huwa tuna share tips and tricks of how to take care of your coochie. Wasichana wengi in a lifetime huwa tunapitiaga ya matatizo ya coochie, discharges, harufu mbaya, miwasho here and there, and all this huwa zinasababishwa na vitu ambavyo ni vya kawaida sometimes na vitu vingine ambavyo sio vya kawaida. So kuna some things ambazo unaweza ukawa navyo nyumbani vikakusaidia in one way or another kuweza kusaidia afya yako ya uke iwe sawa. Lakini hii haimaanishi kwamba hutakiwi kwenda kumuona mhudumu wako wa afya time to time ili kujua afya yako ya uke inaendaje. But kuna some things ambazo they're just available at your home space and unaweza ukavitumia time to time or like every day ili kuweza kuimprove your healthy ya kuchi. Cha kwanza ni maji. Guys, water is everything when it comes to a healthy coochie. Lakini unatakiwa unywe maji ya kutosha ila yasizidi. Kuna sehemu nimeona juzi, huwa na follow sana hizi pages madaktari au content creators ambao wanaongelea mambo ya healthy, akawa anasema unywaji wa maji pia usipitilize, kunywa maji kwa kiasi, sio mengi sana, at least like 2 liters, he said, I remember, like 2 liters per day, kitu kama hicho, kama sijakosea. Maji ni muhimu sana kwenye afya. Cha pili ambacho mimi napenda kutumia nikiwa nyumbani ambacho kinasaidia sana afya yangu ya uke ni vitunguu swaumu. Guys, kama unapataga recurring infection time to time, unatakiwa una vitunguu saumu nyumbani kwako. Mimi nachokifanyaga huwa namenya like on Sunday, namenya naweka kwenye kibakuli, naweka kwenye fridge, like every day, every night lazima nimeze kitunguu saumu kimoja, au sometimes maybe two times or three times a week nameza kitunguu saumu kimoja au vipunje viwili vya vitunguu saumu. Vinasaidia sana afya ya uke kuweza kuepukana na magonjwa kama ya infections za kujirudia rudia time to time. Pia nilisoma sehemu wanasema hautakiwi kumeza vingi sana, kwa hiyo at least two times a week or once a week inasaidia sana mwili wako na kwenye afya ya uke wako. Kingine ni karafuu. Karafuu ni muhimu sana kwenye mwili wa mwanamke. Hizi mimi huwa nachanganyaga na kwenye maji ya bamia. Kwa hiyo kama nakatakata vipande vya bamia and then natia karafuu ndani kule, inanisaidia pia kuongeza ute, ule natural ute wa mwanamke, na pia inanisaidia pia kuondokana na infections za hapa na hapa. Kitu kingine ni mdalasini. Mdalasini pia ni mzuri sana kwenye afya ya uke, unatakiwa uwe nao nyumbani. Mostly unaweza kuwa unaupikia kwenye chai asubuhi, unakuwa unakunywa. Kwa hiyo kwenye chai yako unaweza kuwa unaweka mdalasini, unaweka karafuu. And pia kuna mchaichai. Mchaichai pia ni kitu kizuri sana kwa ajili ya afya ya uke ili kuepukana na UTI za kujirudia rudia. Kwa hiyo unakuwa unachemsha labda kwenye chai au unakuwa unakunywa chai yako asubuhi na jioni. It's very nice. Hivi ni vitu ambavyo vinapatikana katika nyumba zetu. Na hakikisha hizo chai ambazo unapika nyumbani hautii sukari, tumia asali. Asali kama hiyo unakuwa nao ndani, na asali ina faida nyingi sana kwenye afya tu sio ya uke, hata ya mwili pia. And kuna sehemu pia niliona wanasema kama binadamu ukishakuwa mtu mzima na familia au uko tu kwako mwenyewe, hakikisha una asali ndani kwa sababu ina faida nyingi kwenye mwili. Unaweza kuwa umepika jikoni ukajichoma, bahati mbaya unapaka zako asali ili sehemu isivimbe. So kuna vitu ambavyo they are very natural remedies ambazo zinasaidia sana kwenye afya ya uke. When you care about them inakusaidia mno. And pia kuna chungwa. Chungwa hii wanasema ni citrus, eh? Citrus, and then huwa na mix with karafuu yangu pamoja na mdalasini na kunywa haya maji yake maybe like once per week or sometimes once in 2 weeks. Inasaidia sana kuongeza wanasema moto na joto la kwenye mwili wa mwanamke. So huo unakunywa pia chungwa, mdalasini pamoja na karafuu inasaidia mno. So haya yote ni natural remedies that are available at your home space. Ukivifuatilia itakusaidia sana kuweza kuwa na healthy coochie na kuepukana na magonjwa yanayojirudia rudia, kwa sababu miili yetu huwa ina act up kwa vitu vidogo vidogo sana. Unaweza kuwa hujala tu vizuri, hujanywa maji ya kutosha, unatumia sukari sana, mwisho wa siku ndio unaweza kujikuta na vitu kama hivyo, recurring infection time to time. So I hope this video is going to help someone out here, and as our slogan says, your body is your temple, so take care of it, because if you won't take care of it, who will? Like literally, who will take care of you? So take care of your body and your coochie, because that's your best friend out there. Thank you for watching this video. Do not forget to add me here ili uweze kupata part 2 ya hii video, whereby I'll share other tips and tricks of how to take care of your coochie at your home space, na vitu ambavyo vinapatikana kwa bei rahisi sana na vinapatikana sehemu tofauti tofauti ya dunia. So just add me, follow me, and I'll share part 2 of this video.
Bye.